Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ni huzuni nyingine tena, Bongo Flava imeweza kupoteza mtu wake tena muhimu ambaye amewahi kufanya vizuri sana katika soko hili la Bongo Flava. Namzungumzia CPWAA. Hii hapa ni Public Media, sauti unasikia ni Queen of Social Media ambaye inakuletea taarifa hizi ambazo ni za kusikitisha lakini pia za kuhuzunisha. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa Bongo Flava miaka kadhaa iliyopita up to now, basi hope so jina la CPWAA litakuwa sio ngeni katika masikio yako, ambapo ni CPWAA mwenyewe amefariki dunia. Msanii wa Bongo Flava anaye jina lake kamili katika kitambulisho chake ni Ilunga Khalifa, lakini maarufu yake ni CPWAA. Amefariki dunia alfajiri ya leo akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa mujibu wa Clouds FM, ndugu wa karibu wa CPWAA amethibitisha kuwa Pwa alikuwa anaugua pneumonia na alifikishwa hospitali kwa matibabu. Hali yake haikuwa njema hadi umauti ukamkuta. Enzi za uhai wake CPWAA alifanya vizuri akiwa na kundi la Parkland pamoja na Sumali, ambapo walikuwa ama waliwahi kutoa ngoma kama Nafsi Nyingine na Aisha na baadaye alitoa ngoma zake nje ya kundi ikiwemo Action Action Tonight, lakini pia Problem, lakini Posopwa, Six in the Morning, lakini pia nyingine nyingi tu ambazo amewahi kuzitoa enzi za uhai wake, ambazo ni ngoma zilizoweza kufanya vizuri sana enzi hizo. Wasanii akiwemo Queen Darling ameweza basi kuriposti ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Sumali hakunaga mwenyewe huyu ambaye ameandika illa lillahi wa inna lillahi rajun. Ilunga Khalifa, msiba upo Magomeni Mikumi, atazikwa saa 10 ilkaa saa 11, swala za Mtume 10 zimefika. Haya, tusome kila mmoja popote alipo. Allah atusamehe sisi makosa yetu na yeye na sote kwa ujumla. Allah Allahu Ghafur Rahim, amin. Profesa J amesikitishwa na kusema tu apumzike kwa amani. Inauma kwa kweli, ni msanii ambaye amewahi kufanya vizuri. Ni msanii ambaye ameiwakilisha Tanzania vizuri, amewahi kufanya makubwa sana. Wameweza kumlilia watu wengi kwa ajili ya kuweza kumpoteza kioo cha jamii. Namzungumzia CPWAA. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, na tunaamini kwamba hakika sisi basi yupo mbele yetu, lakini sisi pia tupo nyuma yake, na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi marehemu CPWAA ambaye ametutoka alfajiri ya leo na atazikwa saa 10 za alasiri jioni ya leo, na msiba upo Magomeni Mikumi kwa yoyote ambaye atahitaji kwenda kutoa pole na kuifariji familia, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameweza kukumbwa na msiba huo. Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu tunaamini amempokea salama na amepunguziwa adhabu za kaburi. Kwake hakika tutarejea, tupo nyuma ya CPWAA, aendelee kupumzika kwa amani.